Amen. Kutenda sawasawa na neno.
Amen.
Biblia takatifu
Yes. Mm.
ina mambo kadhaa kama matano
Yes.
ambayo hayo mambo ni muongozo wa maisha ya watu wote.
Mm.
Wana wa Mungu.
Yes.
Kuna wengine hatujaokoka hivi karibuni, wengine tuna miaka 10 kwenye wokovu, wengine 20, na wengine wamekuwa wazee kwenye wokovu.
Amen. Mm. Amen. Yes.
Lakini kuna mambo hatuja experience.
Mm. Amen.
Kwa kadiri ninavyosogea na kusoma neno la Mungu na ule ufunuo wa Roho Mtakatifu, nashangaa Mungu anachoonyesha.
Mm. Yes. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Kwanza tu nizungumze na mshukuru Mungu kwa sababu ya yale masomo ya Ijumaa ninayofundisha.
Yes.
Kuna baadhi ya watu niliwauliza na wengine wamenipigia simu. Kuna walio na matokeo yoyote?
Yes.
Kuna walio na matokeo yoyote? Gideon. Mbona wewe umenishuhudia afu umenyamaza?
Hapo.
Nyie ndio hamtaki kutendewa vitu.
Yes.
Wale ambao wakitendewa na nyamaza tunayafuta ili asiwepo kabisa.
Mm. Yes.
Hatufuti. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yale nilikuwa nafundisha ni vitu halisi ambavyo natakiwa kila mmoja awe navyo.
Mm. Yes.
Gideon amenishuhudia jambo la ajabu sana.
Yes.
Lakini nikamwambia basi hiyo hapo unayoiona afadhali kwa sababu umeona wewe.
Mm. Yes.
Kuna watu wakiongea mambo unaweza kusema huyu jamaa muongo.
Mm.
Lakini afadhali ukiona inakusaidia kuamini kile ambacho kipo.
Yes. Amen.
Sasa Biblia ina vitu kama vitano ambavyo hivyo vitu ni miongozo ya maisha ya watu, maisha ya mwilini na maisha ya kiroho.
Yes. Amen. Yes. Mm. Amen.
Sasa nataka kufundisha haya mambo kwa dakika hizi chache na kila mmoja anisikilize.
Yes. Mm. Amen.
Jambo la kwanza kabisa kwenye Biblia
Yes. Amen.
linaitwa kusikia sauti ya Mungu.
Kusikia sauti ya Mungu.
Kusikia sauti ya Mungu.
Yes.
Hilo ndio jambo la kwanza kati ya ile miongozo ninayosema mitano, lakini mojawapo la kwanza nizungumze ni kusikia sauti ya Mungu.
Mm. Yes. Mm. Amen.
Jambo la pili ni kufuata maagizo.
Yes. Kufuata maagizo.
Jambo la tatu kushika amri.
Yes. Kushika amri.
Jambo la nne kutii sheria.
Yes. Kutii sheria.
Jambo la tano kuzifanya hukumu za Bwana.
Yes. Kuzifanya hukumu za Bwana.
Ni mambo matano tu.
Yes.
Naomba leo unipe sikio lako kwa dakika chache ili uelewe kitu na kitakusaidia sana kwenye maisha yako, kwa sababu haya mambo matano ndiyo yanayoongoza hatima za watu mpaka mwisho.
Mm. Amen. Yes. Amen. Yes. Mm.
Mambo matano. Jambo la kwanza kusikia, kufuata maagizo, kushika amri, kutii sheria, kufanya hukumu za Mungu.
Yes. Amen. Mm. Yes.
Nataka unisomee kitabu kile cha Mwanzo 26 mstari wa kwanza.
Yes.
Mwanzo 26 mstari wa kwanza. Mwanzo 26 mstari wa kwanza.
Yes.
Mwanzo 26 mstari wa kwanza mpaka wa tano. Habari hizi za Ibrahimu. Hebu nisome haraka haraka haraka.
Yes, maandiko yanasema ikawa njaa katika nchi hiyo,
Yanasemaje maandiko? Ikawa njaa katika nchi ile,
mbali na njaa ile ya kwanza iliyokuwa siku za Ibrahimu.
mbali na ile njaa iliyokuwa siku za Ibrahimu.
Isaka akamwendea Abimeleki
Isaka akamwendea Abimeleki mfalme wa Wafilisti huko Gerari.
mfalme wa Filisti huko Gerari. Bwana akamtokea akasema, usishuke kwenda Misri,
Mungu akamtokea akamwambiaje? Usije ukaenda kutafuta chakula Misri.
kaa katika nchi nitakayokuambia.
Kaa kwenye nchi nitakayokuambia.
Kaa ugenini katika nchi hiyo,
Kaa ugenini katika nchi hiyo, nitakuwa pamoja na wewe na kukubariki.
nitakuwa pamoja nawe na kukubariki, maana nitakupa wewe na uzao wako nchi hizi zote.
Maana nitakupa wewe na uzao wako nchi hizi zote.
Nami nitakifanya imara kiapo nilichomwapia Ibrahimu baba yako.
Na mimi nitakifanya imara kiapo nilichomwapia Ibrahimu yako.
Nitazidisha uzao wako kama nyota za mbinguni,
Nitaongeza uzao wako kama nyota za mbinguni.
nami nitawapa uzao wako nchi hizi,
Nitawapa uzao wako nchi hizi zote.
na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia,
Na kwenye uzao wako mataifa ya dunia watafanyaje? Watajibarikia.
kwa sababu Ibrahimu alisikia sauti yangu.
Nataka hapo usome kwa utaratibu. Kwa
Kwa sababu Ibrahimu alisikia sauti yangu,
sababu Ibrahimu alisikia sauti yangu,
akayahifadhi maagizo yangu
akayahifadhi maagizo yangu na amri zangu na hukumu zangu na sheria zangu.
na amri zangu na hukumu zangu na sheria zangu. Isaka akakaa katika Gerari.
Isaka akakaa katika Gerari.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mungu anamtokea Isaka, anataka kumfanyia mambo mazuri Isaka.
Yes.
Lakini anamwambia Isaka, kitu kinachofanya nitakufanyia hivi, nimekumbuka kiapo nilichomwapia Ibrahimu.
Amen. Yes. Amen.
Na hicho kiapo kimesababishwa na Ibrahimu kutii mambo makuu matano: kusikia sauti yangu, kufuata maagizo, kutenda hukumu zangu.
Amen. Yes. Amina. Yes. Amen.
Hayo mambo yaliyosomwa hapo, anasema hayo yamefanya nimwapie Ibrahimu kwamba nitambariki.
Yes. Yes. Amen.
Kwenye kile kitabu cha Torati, ile sura ya 28, Mungu anaanza kuongea, anasema ule mstari wa kwanza, 28 mstari wa kwanza, anasema itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo baraka hizi zote zitakujilia na kukupata.
Yes. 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 Amen. Amen. Yes. Amen. Yes.
Akaziainisha hizo baraka kuanzia huo mstari wa kwanza na pia mstari wa 14.
Yes. Amen.
Akaainisha baraka ambazo zinatokana na kusikia sauti na kufanya maagizo.
Yes. Amen.
Hebu soma mstari wa kwanza hapo.
Yes.
Anasemaje?
Maandiko yanasema, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo.
Anasema jambo la kwanza usikie, jambo la pili utunze maagizo.
Yes.
Ndio maana nikasema kwenye Biblia kuna hukumu za Mungu, kuna maagizo ya Mungu, kuna amri, lakini kuna sheria.
Amen. Yes. Amen. Yes. Amina.
Hivi vyote ni mwongozo wa kumuongoza mtu ili afike mahali pa uzuri.
Yes. Amen.
Mtu anaweza kauliza, mchungaji, Biblia inasema tukiwa ndani ya Kristo hakuna sheria tena.
Yes.
Hajaelewa Biblia.
Yes.
Maana kitabu cha Warumi kinasema ile sheria ya roho wa uzima imeniweka mbali na ile sheria ya roho ya mauti.
Amen. Yes. Amen. Yes.
Kwa hiyo kote kote kuna sheria.
Amina.
Sasa Mungu anaanza kuainisha baraka kwenye kitabu cha Torati zitakazotokana na kutii sauti, kusikia sauti, lakini jambo la pili kuyatenda maagizo.
Yes. Amina. Yes. Amen. Amina.
Haleluya wana wa Mungu.
Amen.
Haleluya wana wa Mungu.
Amen.
Na ndio maana sasa watu wengi sana
Yes.
ni rahisi kusikia, lakini si rahisi kutenda sawa na kile walichosikia.
Kabisa. Hapo. Yes.
Na ndio maana Mungu ameweka zile baraka nyingi sana kwa kusikia na kutii maagizo, kutii sheria, kufuata amri zake, kuzitenda hukumu zake.
Amen. Yes. Amen. Yes. Yes. Amen.
Akasema baraka hizi zote zitamjilia huyo mtu.
Zote. Yes.
Lakini mstari wa kule chini akasema kama mkikengeuka, msipofuata, akaanza kuainisha baraka, akaanza kuainisha laana.
Yes. Yes.
Mpaka kuna mahali ameongea kitu ambacho sijakipenda kabisa.
Yes.
Akasema utaoa mke atachukuliwa na wenzako.
Amen. Hapo mbaya sana.
Nikasema hii ni mbaya zaidi. Akaainisha mambo ambayo kama mtu kitokea hajaweza kutembea katika ile cheni Mungu aliyoweka, akaainisha vitu viwezavyo kumpata.
Yes. Amen. Yes.
Bwana asifiwe sana.
Yes. Amen.
Sasa nisikilize, nina target hii hapa.
Yes.
Adui anakuacha usikilize, na ndio maana shetani hahangaiki na wafanyakazi, atahangaika na matokeo ya kazi.
Yes. Yes. Hapo. Yes. Matokeo.
Ataacha uje usikie vizuri kabisa neno la Mungu, ila atakachoshughulika nacho usitende sawa na neno.
Yes. Amen. Yes. Hapo, hapo, hapo.
Atakuacha usikilize, atakuacha vizuri sana, lakini kulifuata neno, kulitenda neno, hakupi hiyo nafasi.
Amen. Amen. Yes. Hapo.
Ndio maana nikasema kwenye darasa la Ijumaa, hizi kanuni ninazofundisha wengi watazisikia, lakini watakaoona matunda ni wale watakaoingiza kwenye matendo,
Yes. Amen. Yes. Amen. Yes.
watakaoamua kutenda sawa sawa na lile neno.
Amina.
Kwa hiyo shetani hana shida na mtu akifanya kazi, akisikiliza neno.
Yes.
Ana shida na mtu asiishi, asitende sawa sawa na neno la Mungu,
Yes. Amen. Amen. Hapo, hapo, hapo. Yes.
au akitenda atende tofauti.
Hapo.
Siku moja nikasema Biblia inasema wapeni watu vitu na ninyi mtapewa.
Yes. Amina.
Kwa sheria ya rohoni, ukitaka kupewa vitu na watu, inasema wapeni watu vitu na ninyi mtapewa.
Yes. Amen. Yes. Amen. Yes.
Sasa wengi wanataka kupewa kabla hawajatoa.
Amen. Hapo.
Au sehemu ya kutoa, wao wanaenda kuomba.
Yes. Amen.
Wamevunja taratibu wamevunja sheria, Wamevunja kanuni.
kabisa, Amen. Yes.
Ndio maana kichwa cha somo kinasema tenda sawasawa na neno, utaona matokeo.
Na neno, Yes. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Haleluya, wana wa Mungu.
Amen.
Yoyote yule akitaka aende mbali, akitaka aone matunda, asiwe msikiaji, awe msikiaji na mtendaji.
Yes. Amen. Yes. Amina. Hapo.
Ndio maana Yakobo akasema, ukiwa msikiaji wa neno na ukiamini moyoni, anasema hata mashetani yanaamini na yanatetemeka.
Yes. Amen. Yes. Yes. Amen. Yes.
Tofauti ya imani ya mtu ni aliyeamini na akaingiza matendo.
Amen. Yes. Yes.
Kuna mtu ananielewa hapa?
Amen.
Kuna mtu ananielewa hapa?
Amina.
Mtu akiwa na imani, akiogopa Mungu yupo.
Yes.
Yakobo anaandika anasema, hata mashetani yanaogopa na kutetemeka mbele za Bwana, yanaamini Mungu yupo.
Yes. Yes.
Lakini nguvu ya muamini ni imani iliyoambatana na matendo.
Yes. Yes. Amina.
Ndio maana Mungu akasema ukisikia, ukimaliza kusema itakuwa utakaposikia sauti na akasema na kufanya.
Yes.
Umeelewa eh?
Yes.
Utakaposikia sauti na kufanya, utakapolielewa neno na kutenda, ndio linakuwa reality kwenye maisha ya mtu.
Amen. Yes. Yes. Amen.
Wana wa Mungu, sikilizeni.
Yes.
Juzi hapa nimefundisha somo,
Amen.
nafikiri ni Alhamisi, nikasema hivi, tulisoma kitabu kile cha Habakuki, ile sura ya kwanza mstari wa 13 mpaka 16.
Yes. Yes. Yes.
Habari za Habakuki nabii aliyekuwa analalamika juu ya maisha ni magumu.
Yes.
Si mnakumbuka nilipofundisha juzi eh? Alikuwa analalamika.
Yes.
Lalamiko lake, sijui tusome ile andiko tu ili nisipite hapo haraka haraka. Habakuki sura ya kwanza mstari wa 13. Nifungulie andiko, ukipata lisome. Habakuki sura ya kwanza mstari wa 13. Wacha nisome.
Yes.
Lakini ukianza mstari wa kwanza, Biblia inasema hivi: E Bwana, nilie hata lini? Wewe usitake kusikia na kulilia kwa sababu ya udhalimu, ila hutaki kuokoa. Ukianzia hapo, nimesoma mstari wa kwanza na wa pili. Lakini alikuwa analalamika huku kote. Juzi nikafundisha kitu hapa cha ajabu tu. Nikasema hivi, anasema hivi kwenye mstari wa 13, wewe uliye na macho safi hata usiweze kuangalia uovu, wewe usiyeweza kutazama ukaidi, mbona wawaangalia watendao kwa hila na kunyamaza kimya, hapo mtu mwovu amezapo aliye mwenye haki kuliko yeye. Mstari wa 14, na kufanya wanadamu kuwa kama samaki wa baharini, kama vitu vitambaavyo ambavyo havina mtawala. Mstari wa 15, yeye huwatoa wote kwa ndoano yake, huwakamata katika wavu wake na kuwakusanya katika juya lake. Ndiyo sababu afurahi na. Mstari wa 16, kwa sababu hiyo hutolea wavu wake sadaka na kulifukizia uvumba juu lake. Kwa sababu ya vitu vile fungu lake limenona na chakula chake kimekuwa tele. Juzi nilitoa mfano nikasema hivi, aliyelalamika hapa ni nabii, sio mataifa, sio mganga, ni prophet.
Yes. Amen. Nabii, prophet. Yes.
Analalamika. Lalamiko lake anasema, Baba, tunaona matatizo, mbona huwezi?
Yes.
Juzi nikasema hivi, huyu jamaa tuliyemsoma kwamba anaotolea wavu wake sadaka si na nini na nini na nini na uvumba nini, nikasema yeye hatuoni akilalamika, ila anayelalamika ni nabii.
Yes. Amen.
Nabii analalamika nini?
Yes.
Anaona wenye haki wake wanatiwa kwenye kapu, anaona wanateswa.
Amen. Yes. Amen.
Sasa baadaye sana huku chini akafunuliwa siri juu ya jamaa ambaye anawatesa kwa sababu ya kanuni.
Yes.
Hebu sema kanuni.
Amen. Kanuni.
Hebu sema kanuni.
Kanuni.
Sema tena kanuni.
Kanuni.
Kwa sababu ya kanuni.
Yes.
Kanuni yake yeye hakuhitaji mambo mengi.
Amen.
Kanuni yake alikuwa anautolea wavu wake sadaka, analifukuzia uvumba wake juu ya lake uvumba.
Yes. Yes.
Akasema kwa sababu hiyo vitu vyake vikawa vimekuwa tele. Yeye Hakuna, hauoni anapolalamika.
Amen.
Yeye anajua kucheza na draft.
Yes.
Anacheza kwenye kanuni. Wanaolalamika ni watakatifu.
Yes.
Waliochezewa kanuni, wao wasijue kanuni, wakaingia kwenye shida.
Amen. Amina.
Sasa Biblia nimesema ina haya mambo makuu matano.
Yes. Yes.
Haya mambo makuu matano ndio yafanyao maisha ya mtu yawe pale au yawe chini.
Yes. Amen. Amen.
Tuko sawa sawa?
Amen.
Na nikasema Ibilisi nguvu yake kubwa ni kuzuia watu wasitende sawa sawa na neno.
Yes. Amen. Yes.
Siku moja Yesu mwana wa Mungu ana wanafunzi wake, akafundisha habari za, akafundisha mfano kwa jambo kwa mfano.
Amen. Yes.
Alikuwa anaongea habari za mpanzi.
Yes.
Akasema mpanzi alitoka
Amen.
huku ana mbegu zake anaenda shambani.
Yes.
Akaeleza nyingine zikaanguka njiani, nyingine kwenye miamba, nyingine kando ya njia, nyingine kwenye udongo mzuri.
Amen. Amen.
Baadaye wanafunzi wakamwambia, Bwana, hebu tueleze huu mfano maana yake ni nini?
Yes. Amen.
Akasema mbegu ni neno la Mungu. Hebu tusome kitabu cha Luka
Yes. Sura
sura ya 8 mstari wa 8. Nisomee Luka 8 mstari wa 8. Luka 8 mstari wa 4 mpaka wa 8. Hebu nisomee haraka haraka hapo.
Yes, maandiko yanasema Luka 8 mstari wa kwanza mstari wa 4, maandiko yanasema mkutano mkuu ulipokutanika,
Mkutano mkubwa ulipokutanika,
na wale waliotoka kila mji wakimjia, alisema kwa mfano,
wakimjia Yesu, alisema kwa mfano.
mpanzi alitoka kwenda kupanda mbegu zake.
Mpanzi, naomba mnisikilize hapa kidogo.
Yes.
Mpanzi alitoka kwenda kupanda mbegu zake,
Naye alipokuwa akizipanda,
na yeye alipokuwa akizipanda,
nyingine zilianguka karibu na njia,
nyingine zilianguka wapi?
karibu na njia, zikakanyagwa, ndege wa angani wakazila.
Karibu na njia, zikakanyagwa, ndege wa angani wakazila.
Nyingine zikaanguka penye mwamba,
Nyingine zikaanguka kwenye mwamba, zilipoanza tu kuchomoza
zilipoanza kumea zikakauka kwa kukosa rutuba.
zimekauka kwa kukosa rutuba.
Nyingine zikaanguka kati ya miiba,
Nyingine zikaanguka katikati ya miiba,
na miiba ikamea pamoja nazo
miiba ikamea pamoja na mbegu zikamea na zenyewe, miiba ikasonga zile mbegu.
ikazisonga. Nyingine zikaanguka penye udongo mzuri,
Nyingine zikaanguka kwenye udongo mzuri, zikamea,
zikamea, zikazaa moja kwa 100.
zikazaa 1 kwa 100.
Yes. Alipokuwa akinena hayo, alipaa sauti akisema, mwenye masikio ya kusikia, mwenye masikio ya kusikilia na asikie.
Na asikie.
Wanafunzi wake wakamuuliza, maana yake nini mfano huo?
Wanafunzi wanataka kujua maana yake nini huo mfano.
Akasema, ninyi mmepewa kuzijua siri za ufalme wa Mungu,
Akasema, ninyi mmepewa kuelewa siri za ufalme wa Mungu.
bali wengine kwa mifano ili wakiona wasione,
Imestahili wafundishwe kwa mifano ili wakiona wasielewe.
na wakisikia wasielewe. Na huo mfano maana yake ni hii:
Huo mfano niliowafundisha hapo maana yake ni hii.
mbegu ni neno la Mungu,
Mbegu ni neno la Mungu.
na wale walio karibu na njia ndio wasikiao.
Wale, naomba tu taratibu kidogo.
Yes.
Asema wale walio karibu na njia ni nini?
Ndio wasikiao.
Ndio wasikiao.
Kisha huja Ibilisi
Kisha anakuja Ibilisi
akaliondoa hilo neno mioyoni mwao,
akaliondoa hilo neno mioyoni mwao.
wasije wakaamini na kuokoka.
Yaani lengo la kuliondoa lile neno, anasema kwanza amewaacha wasikie.
Amen. Amina.
Tuko sawa?
Yes.
Jambo la kwanza akawaacha wasikie.
Amen.
Waliposikia akajua likiendelea kukaa litaleta matunda, akaenda akaliondoa.
Yes. Amen. Akali. Yes.
Endelea kidogo.
Wasije wakaamini na kuokoka.
Kwamba lingeendelea kukaa sana lingeleta ukombozi kwenye uchumi, kwenye familia, kwenye ndoa, kwa watoto.
Yes. Amen. Yes. Amen.
Sasa ili lisilete ukombozi, dawa yake ni kuliondoa.
Amen.
Ndio maana ukiuliza mafundisho ya Jumapili, watu wametoka na vibe.
Yes. Yes.
Lakini ukimuuliza mtu hapa Jumapili ilikuwaje, mpaka ingie kwenye diary yake, hawezi kukumbuka.
Yes. Yes.
Ndio maana juzi nikasema hata yale mahitaji tuliyoyaandika 12 mpaka leo niko nayo.
Amen. Yes.
Lakini ukimuuliza mtu hitaji la 6 lilikuwa ni nini, hakumbuki.
Hapo. Yes.
Kwa hiyo hata Mungu akijibu hawezi kushukuru.
Amen. Kabisa.
Endelea kidogo.
Yes. Na wale penye mwamba,
Wale penye mwamba
ndio wale ambao wasikiapo
wamesikia. Yaani sikiliza, kusikia kujazuiwa. Naomba mnisikilize tena.
Yes.
Kusikia neno kujazuiwa.
Amen.
Ila kuliishi neno, kulitendea kazi, ndio kuna kazi.
Yes.
Anasemaje?
Wasikiapo hulipokea lile neno kwa furaha,
Wasikiapo hulipokea lile neno kwa furaha,
nao hawana mizizi,
ila hawana mizizi.
Huamini kitambo kidogo.
Wakitoka wana pressure. Pepsi imefunguliwa pap.
Yes.
Wana vibe. Ila hawana mizizi.
Yes.
Anasemaje?
Huamini kitambo kidogo.
Wanaamini kwa muda. Yanaweza katapa na hiyo imani. Ikizidi sana, kesho asubuhi.
Yes. Yes.
Shughuli imeisha.
Yes.
Endelea.
Na wakati wa kujaribiwa,
Na wakati ukitokea jaribu, Hujitenga na hiyo imani.
hujitenga. Na zilizoanguka penye miiba,
Zilizoanguka kwenye miiba
ni wale waliosikia,
ni wale waliosikia,
na katika kuenenda kwao,
na katika kuenenda kwao wamesikia, lakini kwenye kuenenda kwao husongwa
husongwa na shughuli za mali,
na shughuli za mali, na anasa za maisha Ehe.
na anasa za maisha haya, Wasiivishe lolote.
Wasiivishe.
Lolote.
Yaani hawa ni watu ambao wameelewa.
Yes.
Lakini hajaacha wokovu. Tuko sawa eh?
Yes.
Hajaacha wokovu. Ila mara ameenda hivi, mara amekwenda hivi, mara kwenye wokovu.
Yes. Amen. Yes.
Amekwenda hivi, amekwenda hivi, mara kwenye wokovu.
Yes. Amen.
Ndio Biblia inasema hivi, waliposikia wasiivishe.
Yes.
Yaani akijaiva kimeepuliwa.
Yes.
Ukiwa kwenye safari ya kuelekea ofisini, wakati unakwenda, ikifika njiani, kuna jambo ukalisikia la kushoto, ukienda kushoto kwanza, ukalifanya, ukarudi kwenye njia, ukaendelea kwenda, kuna mambo mawili, unaweza ufike au usifike, kwa sababu giza linaweza likaingia, hujafika mahali husika.
Amen. Yes. Yes. Amen. Yes. Yes. Amen. Hapo. Yes. Amen.
Ndio maana sasa sema hivi, hao walichosongwa nacho ni shughuli za ulimwengu.
Yes. Yes. Amen.
Labda nizungumze kitu hapa. Nizungumze kitu hapa.
Yes.
Nisikilizeni.
Amen.
Kama Mungu aishivyo, sio wenye bidii wapatao mali,
Yes. Amina.
ila walio na neema ya Mungu na kazi.
Yes.
Kazi iliyojaa neema ndio iweze kufanikisha.
Amen. Yes.
Sasa nasema hivi, waliposongwa na shughuli, maana yake walikuwa wafanya kazi, ila shughuli zimekuwa kubwa.
Yes.
Kwa hiyo kuna mambo hawajayaivisha.
Yes.
Ndio maana kila mmoja anafanya kazi, lakini wenye navyo ni wachache.
Amen. Yes. Wachache sana.
Kwa nini? Ni wanaofanya kazi wakiwa wamebaki katika neno.
Yes. Amen.
Kwa nini Yesu akasema maneno ninayowaambia ni roho tena ni uzima?
Yes. Amina. Yes.
Na Isaya anasema imeandikwa, kama mbingu, kama mvua ishukavyo kutoka mbinguni na kuinyeshea nchi na hairudi huko.
Yes. Amen.
Mungu anasema kadhalika neno langu halitanirudia bure, litatimiza kile nimelituma.
Yes. Amen. Yes. Amen.
Halitimizi chochote,
Yes.
litatimiza kile Mungu ameliagiza.
Amina. Amen.
Na ili liwe reality kwenye maisha ya mtu, mpaka mtu awe kwenye hiyo position.
Yes. Yes. Yes.
Kuna mtu anielewa hapa?
Amen.
Haleluya tena.
Amen.
Ili liwe halisi mpaka mtu awe kwenye hiyo nafasi.
Yes.
Na ndio maana siku moja nikafundisha kitabu cha Luka, yule jamaa mmoja Zekaria.
Yes. Amen.
Biblia inasema Zekaria alikuwa na mke wake Elizabeth.
Yes.
Hawa wote walikuwa ni tasa, lakini walikuwa wenye haki.
Yes.
Biblia inasema kwamba ikafika zamu ya Zekaria kuingia kufukiza uvumba kwenye madhabahu.
Yes. Yes. Yes.
Ilikuwa ni zamu yake.
Amen.
Na maandiko yanaeleza alikuwa mzee sana.
Yes.
Ila hajaacha kazi yake ya ukuhani.
Amen. Yes.
Biblia inasema zamu ikamwangukia.
Amen.
Ilipomwangukia zamu ya kuingia kufukiza uvumba, hajaacha kufukiza.
Yes.
Kwa sababu hana mtoto.
Yes. Hapo.
Akaingia wakati anafukiza uvumba, kweche kweche kwenye madhabahu.
Yes. Yes.
Ghafla malaika akatokea.
Amen.
Akamwambia Zekaria, najua uko wewe ni tasa, lakini sasa utapata mtoto.
Yes. Amen. Yes.
Zekaria kabisha.
Mm.
Malaika akamwambia sasa, ili ujue upofu, ububu na kuingia mpaka jambo hilo litokee.
Amen. Yes. Amen. Mm.
Lakini Zekaria alikuwa kwenye position yake wakati wote.
Yes. Amen.
Kuna mtu ananielewa hapa?
Amina.
Kuna mtu ananielewa hapa? Hebu sema kwenye nafasi yake.
Tunaelewa baba, tunaelewa. Yes.
Sema kwenye nafasi yake.
Kwenye nafasi yake.
Maana yake yeye hakuacha kutenda sawa na maagizo.
Mm. Yes. Amen.
Alibaki kwenye maagizo ya kufukiza uvumba, ingawa alikuwa hana, lakini akaenda kufukiza uvumba.
Mm. Yes. Amen. Amen.
Lakini kumbe kuna saa iliyoamliwa ambayo malaika atakuja ili kumpatia hayo.
Mm. Yes. Amina.
Sasa mara nyingi sana ibilisi ni wa haraka haraka.
Mm. Yes.
Anakuambia faster faster.
Mm.
Akiona umengoja siku 5, siku 6, siku 7, hauoni.
Yes. Yes. Yes.
Umefunga 40, hauoni.
Yes. Yes.
Mtu anaondoka.
Amen.
Na ibilisi ana tabia moja.
Yes.
Na yeye ni
Mm.
wa uongo.
Amen.
Anakuambia yule pale aliyekufunga kama wewe, muone maisha yake.
Yes. Mm. Yes. Amen.
Mwangalie na yule aliyekutoa mpaka nyumba yake, mwangalie maisha yake.
Mm. Yes. Mm.
Mwangalie na yule aliyekufanya hiki, mwangalie maisha yake.
Mm. Amen. Yes.
Sikiliza, issue sio kwamba umeombaje, umetoaje.
Mm. Yes. Yes.
Issue ni kwamba hizi kanuni lazima utembee kwenye hii barabara.
Amen. Mm. Yes.
Lazima usikie sauti.
Amen.
Lazima ushike amri.
Amen.
Lazima ufuate mwongozo.
Amen.
Kuna vitu ambavyo ukifanya kimoja kikimisi.
Yes. Mm. Yes.
Nikupe mfano mmoja.
Mm.
Yesu anaposema wapeni watu vitu na ninyi mtapewa.
Yes. Amen. Mm.
Huyu mtu hata kama akiwa ni muombaji, anaomba mpaka mbingu zinaitikia, hawezi kupata.
Yes. Yes. Mm.
Maana sheria ya hapa inasema wapeni watu vitu.
Amen. Yes.
Hii ni mwongozo. Kwamba mwongozo wa kupewa vitu, wewe utoe kwanza vitu ili upewe vitu.
Mm. Mm. Yes.
Sasa kosa ni kwamba wewe unaacha mwongozo, unaenda kwenye kuomba ili upewe vitu.
Amina. Yes. Yes. Amen. Hapo.
Uko nje ya kanuni.
Hapo, hapo, hapo. Yes.
Mwambie mwenzako hata usipoitika ndio hivyo hivyo.
Amen. Yes.
Mwambie tena ndio hivyo hivyo.
Ndio hivyo hivyo.
Ehe. Ukiambiwa omba, ukaenda kutoa, ni sahihi, lakini sio maelekezo.
Yes. Amen. Mm. Yes.
Kwa sababu kuna saa ambayo watakiwa uombe, ila watu wana kanuni chache wanazozishika.
Amen. Yes. Amen.
Mwingine ameshika kanuni ya kuomba, yaani wewe ni muombaji moto, ila kwenye utoaji hana.
Mm. Yes. Hapo.
Sasa huyu atakuwa na upako.
Yes.
Upako atakuwa nao, ila maskini.
Amen. Hapo.
Kwa sababu sheria ya mali
Yes. Mm. Ni kutoa.
ni kutoa.
Yes.
Sheria ya upako ni kuomba.
Yes. Kufunga. Amen.
Halafu wengine wanakuwa wanatoa sana, ila hawaombi.
Mm. Yes. Amen.
Hawana security.
Mm.
Kwa hiyo sometimes shetani anatia kwenzi.
Mm.
Anagonga sio, anagonga sio nini?
Mm. Mm.
Amegonga gonga.
Yes.
Mali anaweza kawa nayo, ila anaweza kaingia kwenye changamoto.
Yes. Amen.
Kwa nini? Biblia imeamrisha kuomba.
Yes.
Yesu akasema basi mfungapo.
Mm.
Maana yake anaelewa kuna nyakati za kufunga.
Amen. Zipo.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Haleluya tena.
Amen.
Sasa changamoto ya watu wengi.
Mm. Yes.
Napenda kusema hichi.
Amen.
Sio rohoni.
Amen.
Sio hali ya kiroho.
Yes.
Hali ya kiroho na Yesu.
Yes.
Ndio maana umekuja. Kuna mwingine hapa yuko hapa.
Mm.
Amekuja lakini hajui kwamba atakula nini.
Hapo.
Lakini roho yake imeokolewa.
Yes.
Inampenda Yesu.
Mm.
Anampenda Yesu kabisa.
Yes.
Kwenye sifa Bwana ni Bwana. Akimaliza akikaa naambiwa wewe imba tu.
Mm. Yes.
Ila hujui utakula nini baadaye.
Hapo.
Kwa hiyo kwenye hiyo engo ya kiroho tumefanikiwa.
Yes. Mm. Amen.
Ndio maana wote tuko hapa.
Yes.
Tunasikiliza neno la Mungu.
Mm.
Tajiri anasikiliza, maskini anasikiliza.
Yes. Amen.
Ila tofauti kati ya tajiri na maskini ni utendaji.
Mm. Yes. Hapo.
Amen tena.
Amen.
Amen tena.
Amen.
Ndio maana sema ehe, ni muhimu sana kwenye maisha ya Ukristo kujua ufanye nini ili kutokee nini.
Yes. Amen. Mm-hmm. Yes.
Hii tabia kwenda vuluvululu ndio iliyofanya maisha yetu yamekuwa hivi tulivyo.
Amen. Yes.
Tuko sawa?
Amen.
Tuko sawa na Mungu?
Yes.
Mwambie mwenzako shika kanuni. Tembea kwenye miiko.
Tembea kwenye miko.
Utayaona makubwa hujawahi kuyaona. Haleluya tena.
Amen.
Sasa Mungu wetu Sio dhalimu.
Yes.
Watu wengi wana shida kwenye hali ya kiroho.
Yes.
Ila tatizo kubwa sana.
Amen.
Yaani hapa tukipitisha takwimu hapa.
Yes.
Wenye matatizo ni engo ya uchumi.
Amen. Hapo.
Hapo ni kwenye shida.
Yes.
Kwa nini? Watu hawajui kanuni ya mali.
Yes.
Aliyeko juu kuna kilichomfanya awe juu.
Kabisa.
Ndio maana kuwa kupanda principle.
Yes.
Kushuka hakuhitaji principle.
Hakuna.
Kuwa na mali uhitaji kanuni.
Yes.
Ila kuwa maskini huhitaji kanuni yoyote.
Yes.
Embe kuoza unaweka tu pale.
Kabisa.
Lisioze ulifanyia utaalamu.
Kabisa.
Umeme, friji.
Yes.
Vinahitajika vyote. Vitu viwili vinahitajika, umeme na friji.
Yes. Yes.
Uliweke. Haliozi.
Yes.
Hilo hilo ukichukua kuweka pale, sehemu yoyote linaoza.
Yes. Linaoza. Yes.
Kupata ni kanuni, kufeli hakuhitaji kanuni.
Yes.
Na sasa watu wengi huwa wanalukaga kanuni.
Yes.
Hili andiko lilolisoma, hii habari ya huyu jamaa nabii Habakuki.
Eh?
Kumbukeni ni nabii.
Yes.
Na kumbukeni kuna siku moja tulifundisha habari za yule nabii mmoja aliyekufa akamwachia mke wake madeni.
Yes. Yes.
Halafu ni prophet. Halafu mtu ndo maskini hapo.
Hapo.
Yaani ni nabii alafu analala, anamwacha mke wake na madeni.
Yes.
Halafu mama, watu wanakuja nyumbani.
Yes.
Wanamwambia oya, sikiliza mama, mambo ya nane nane sataki.
Yes.
Kama huna hela, tupo watoto wako wawili.
Yes. Yes.
Tukawatumikishe.
Yes.
Hiyo ni miaka 6 au 7.
Amen.
Wakafanye kazi nyumbani. Ikiisha hela tunayokudai, watarudi.
Yes. Amen.
Mama kichaa kikampanda. Akamfuata nabii mwingine.
Yes.
Akamwambia, nabii wa Bwana.
Yes.
Nimekuja.
Yes.
Nahitaji msaada.
Amen.
Akamwambia, vipi mama? Akasema kuna jamaa amekuja.
Yes.
Anamdai mume wangu.
Yes.
Na unajua mume wangu alikuwa ni nabii. Amekufa.
Yes.
Ila ameacha madeni. Na jamaa anayedai amefika nyumbani.
Prophet. Yes.
Hataki mjadala.
Yes.
Anasema kuna njia moja tu.
Yes.
Mbili tu. Nitoe hela. Sina hela.
Yes.
Watoto waende utumwani. Kwa nabii wa Bwana, nisaidie maana mume wangu alikuwa chini yako.
Yes.
Mimi nikajiuliza swali.
Amen.
Nikajiuliza swali.
Yes.
Nabii yule wa kwanza alifeli akalala maskini.
Hapo.
Hapo akaja kwa nabii wa pili.
Hapo.
Alifika nabii wa pili. Nabii akamwambia, kwa hiyo mama unaniambiaje? Sema mimi mzee sina, baba sina. Una nini nyumbani? Sema mimi sina ila nina kachupa kama mafuta. Akamwambia, Oh, tuliza mnyama mtoli, tuliza mtoli nyama ziko chini.
Kadogo. Yes. Yes.
Kaombe vitu kwa jirani weka ndani.
Yes.
Nabii mwenye akili. Akamwambia kachukue vitu kwa watu.
Yes.
Ifungie mlango.
Yes.
Hiyo hiyo chupa ya mafuta anza kumimina. Swali langu, nabii wa kwanza ulijua ulikuwa hujui kwamba chupa inaweza ikazalisha mafuta?
Yes, hapo.
Jibu ni rahisi tu, hajui.
Hapo.
Principle.
Hapo.
Yule jamaa ajienda kuomba.
Yes.
Baba yangu uliye mbinguni.
Yes.
Mwanamke huyu amenijia, ana madeni.
Yes.
Anajua spiritual code.
Yes.
Ukigonga ile, Na nikueleze sasa wazi.
Yes.
Sio kwamba alimwambia tu.
Yes.
Kuna jambo.
Yes.
Kuna jambo. Si tu amefanya.
Amen.
Ukisoma Biblia ni rahisi.
Yes.
Inakwambia akaambiwa katake vyombo kwa jirani ukamimine. Jaribu wewe.
Yes.
Wewe chukua lita moja ya mafuta alafu wewe kajaze hapa nyumbani.
Yes.
Tu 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 imeisha hiji.
Yes.
Kuna siri iko hapo. Ndio maana nabii wa kwanza alikuwa amechemka.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Haleluya tena.
Amen.
Hizi mambo ni siri. Ndio maana nikasema nabii Habakuki analalamika.
Yes.
Malalamiko yake anaona wenye haki wanamezwa.
Yes. Amen.
Ila wanaowameza ni waovu.
Yes. Hapo.
Halafu Mungu ametulia. Akaanza kulalamika.
Yes.
Mzee, inakuwaje? Kwenye paji Mungu akamwosha pale chini, akamwambia sikiliza.
Yes.
Huyo jamaa anatumia kanuni.
Yes.
Ni hamna kanuni.
Hapo.
Ndio maana anawadhibiti. Jamaa alikuwa limeweka labda ni duka.
Yes.
Sawa eh? Linajua namna ya kucheza na ulimwengu wa kiroho.
Yes. Amen.
Ili adui asipate nafasi. Alafu mlokole zuzu hajui kanuni yoyote.
Hapo. Hapo.
Muulize mwenzako kuna kanuni inayokufanya uwe juu.
Una kanuni.
Alafu usimwangalie sasa kupiga kofi, muulize tu una kanuni inayokufanya uwe juu alafu unaangalia chini.
Yes.
Haleluya tena.
Amen.
Huyu ili jamaa bisi hivi kwa sababu hiyo vitu vyake vimeongezeka, amenona sana.
Yes.
Lakini jamaa alikuwa na akili.
Yes.
Anafukizia uvumba Juu ya anatolea wavu wake sadaka.
Yes. Yes.
Halafu anakuacha wewe uhangaike na kuhangaika kubadilisha biashara.
Amen.
Akuache uhangaike na kuweka lipstiki.
Yes.
Akuache unahangaika na kupaka flame rangi labda kwa sababu imechafuka hawaji wateja.
Yes.
Jamaa linaelewa nikigonga nini kitu gani kinatokea.
Yes. Yes. Makofi na vigelegele kwa Bwana sasa. Yes.
Haleluya tena.
Amen.
Haleluya tena. Ndio maana nikasema unatakiwa utende sawa na neno, uangalie watu walioko juu walifanya nini ili mtu awe pale, kitu gani alichokifanya.
Amen. Yes. Yes. Yes.
Ukijua aidha kwenda kuomba, kwa sababu kuna watu wanatoaga uzuru.
Yes.
Huwa sehemu za kutoa watu wanatoaga uzuru wanaenda kuomba, kwa sababu sehemu nyeti na ngumu kuliko sehemu zote.
Amen. Yes. Yes.
Mchungaji niombee, yani nataka kumtolea Mungu lakini siwezi, niombee. Mimi siombe ujinga, ni uharibifu wa maombi.
Yes. Hapo.
Wewe uharibifu wa maombi. Wewe unatakiwa utende sawa na neno unavyosema, sio uombewe.
Amen. Yes.
Baba niombee, niombee tani, natamani kumtolea Mungu ila siwezi. Sasa mimi nikuombee nini? Nimwambieje Mungu? Maana hiyo hizi ndio sheria na hukumu mtakazozitenda.
Yes.
Kama uwezi basi maombi ya kuomba kwamba Mungu msaidie huyu atoe hiyo kitu hakuna.
Hakuna maombi.
Wewe utakiwa utende sawa na neno.
Yes. Makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu sasa. Yes.
Biblia imesema kaombe. Mchungaji niombee, nataka nikaombe. Yaani nikuombe ili ukaombe. Unajichanganya.
Hapo.
Wewe ushajua Biblia inasema ombeni. Jukumu la kuomba linanipasa, lazima niombe.
Yes. Yes.
Toeni, natakiwa kutoa. Fungeni, natakiwa kufunga. Wapeni watu vitu ili mpewe, natakiwa niwape vitu watu ili nipewe.
Yes.
Sasa wewe kila saa unataka tu upewe wewe, ila wewe hutoi. Hiyo principle haiko.
Amina. Hey. Yes.
Na hii kanuni ndio inayofanya Wakristo wengi wamekuwa hohehahe Hawataki kanuni.
Yes. Kabisa. Amen.
Wanataka vitu vikubwa.
Yes.
Kamuulize mfalme mmoja kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili. Siku moja akawa anazipiga na Waisraeli.
Yes.
Waisraeli wakamzidi kasi. Akakaa akapiga hesabu.
Yes.
Akasema hapa ili ni wadifiti hawa.
Amen.
Hesabu ya nguvu iko wapi?
Yes.
Akajua ni uwezo wa kafara.
Amen.
Akasema potelea mbali na mtoto wangu wa kipekee. Leta.
Yes.
Lakini ili ashinde vita.
Amen.
Anasema akamchinja kwenye ukuta.
Amen.
Alivyomaliza kutoa ile kafara.
Yes.
Waisraeli wana Mungu.
Amen.
Wakaondolewa.
Yes.
Wakaondoka kwao. Wana rama mama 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 wakaondoka.
Yes.
Baba baba baba, biashara kwisha.
Amina.
Rebe bebe kwisha.
Yes.
Reme meme fungia.
Amen.
Hana kanuni.
Yes.
Kuna maeneo ukinena kwa lugha unajichekesha.
Yes.
Inahitaji principles zifuatwe. Haleluya tena.
Amen.
Hauwezi enda kwa watoto wako.
Yes.
Watoto wana njaa.
Amen.
Mwambie wanangu mnasikia njaa tushikane mikono. Bwana Yesu tubariki. Wewe acha ujinga.
Yes. Amina. Yes.
Tushikane mikono, Bwana atatenda. Kama alimlisha Elia, wewe ni Elia?
Hapana.
Wewe sio Elia.
Hapo.
Wewe ni Emilian.
Yes.
Leta unga.
Aya. Makofi na vigelegele yako wapi sasa? Hey. Yes.
Baba amesema kwamba kunguru tu hawalimi na mimi natulia. Wewe tulia uone. Na ili ujue kwamba mapenzi ni matamu yakiwa na hela.
Yes.
Hani sweet hii hapa.
Fedha.
Sasa wewe jifanye hata kunguru analishwaga, wewe utaona. Hizi ni principle. Ndio maana Mungu alivyomuumba Adamu.
Yes. Yes.
Jambo la kwanza, kabla hajamuumba Adamu, akatengeneza bustani mashariki mwa Edeni, akamweka, akamwambia Adamu, nimekuumba, ila una kazi moja.
Amen. Yes. Amen. Yes.
Utalima shamba hilo hapo, ili ule matunda yake.
Amen.
Swala la baba yetu hakuna. Wewe lima shamba, kula matunda yake.
Yes. Yes.
Kwa hiyo wa kwanza kuumbwa muumbo na kazi. Hiyo pia ni kanuni.
Hapo.
Kaombe bila kazi.
Hapo.
Utajua maharage sio mboga ya mzazi.
Hapo sasa hapo.
Amen tena.
Amen.
Amen tena.
Amen.
Amen tena.
Amen.
Biblia inakutaka utafakari. Anamwambia Yoshua, sura ya kwanza mstari wa 8.
Yes.
Kitabu hiki cha Torati.
Yes.
Ukitafakari usiku na mchana.
Yes.
Ndipo utakapofanikiwa Kisha ndipo utakapostawi sana.
sana.
Kwa nini kutafakari?
Yes.
Majitu yenye uwezo wa kutafakari ndiyo yanayoweza kuona makosa yao.
Yes.
Walifeli wapi?
Amen.
Watakuwa warekebishe wapi?
Amen.
Lisilo tafakari linapuyanga tu.
Yes. Hapo.
Jana amekosea, leo njia ni ile ile.
Amen.
Ndio maana akamwambia we are supposed to meditation.
Yes.
Meditate.
Lazima utafakari. Ndio maana mhubiri anasema siku ya kufanikiwa furahi, siku ya mabaya fikiri.
Yes. Amen. Yes. Yes.
Asema siku ukiona pochi imenona uinuliwe, siku ukiona ngome imekata tafuta mahali tulia.
Yes.
Kwa nini imekata?
Kwa nini?
Hao ndio watu waliokuwa.
Yes.
Kwa nini nimefeli? Hao ndio watu waliokuwa.
Yes.
Kwa nini haviendi? Hao ndio watu waliokuwa.
Yes. Yes.
Anatafakari, mbona jana nilikuwa nacho, mbona leo sina?
Hapo.
Mistake iko wapi?
Yes.
Sasa kazi ya meditation ni kuonyesha. Ndio maana waombaji wasiofanya meditation hawezi kusikia siri za Mungu.
Amen. Yes.
Kazi ya kutafakari ni ili uvumbue mambo, kwa nini umefeli, ili upatie ufanyeje.
Amen. Yes. Amen. Yes.
Amen tena.
Amen.
Amen tena.
Amen.
Kati ya somo nilofundisha vijana, sio vijana, watu wote juzi, nilikuwa nawafundisha jambo nikamwambia hivi, unaweza ukafunga hapo ulipo mawazo yasiingie hata moja.
Yes.
Nikawauliza hapa, mnaamini? Watu wanasema haiwezekani mchungaji.
Yes. Yes.
Ni kweli Luka? Ni kweli eh? Si kweli wote niliwaambia hapa?
Yes.
Mkasemaje haiwezekani kufunga mawazo yasiingie?
Yes.
Si mlijibu hivyo?
Amen.
Nilivyofundisha kanuni, mlifanya hapa hapa, mlifanyia nyumbani? Mliweza kuyazuia, mjaweza? Issue ni kanuni.
Yes.
Nikisema unaweza, yani mimi naambia hivi, mimi naweza hapa nilipo hapa nikajisqueeze kweche kweche nikafunga kila kitu.
Yes.
Nikamwambia hivi, ndio maana Yesu akasema hivi, usalipo ingia kwenye chumba cha ndani.
Amen. Amen.
Watu mazuzu wanawaza unakuja humu.
Yes.
Unaingia ukaombe humu ndani. Hujafunga mlango.
Amen.
Issue ni kwamba kuna milango mitano ya fahamu.
Yes.
Ndio Baba anataka uifunge.
Amen.
Mlango wa kuona, mlango wa kusikia, mlango wa kunusa, mlango wa kugusa.
Yes. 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 Yes.
Ile milango inayoleta hisia, inayokufanya akili yako iweze kufikiri, ndio utakiwa kuifunga.
Yes. Yes.
Nikawaeleza namna ya kuiloki. Na wakajifunza hapa na wakaloki.
Yes. Yes.
Mpaka wengine wakanipigia simu, mchungaji ni maajabu sana. Lakini sio kwamba Biblia haiko, iko, ila kuna siri haijafunuliwa.
Yes. Yes.
Halo tena.
Amen.
Halo tena.
Amen.
Halo tena.
Amen.
Lakini mwanzoni niliweza kuwauliza, mnaamini kwamba unaweza ukazuia mawazo yasije? Yaani wewe umejifunga hata kelele inapigwa lakini haikuasili. Akasema mchungaji acha utani. Hilo jambo ni gumu. Kwa nini?
Yes.
Si hawajui kanuni? Eh? Hawajui kanuni ya kufunga. Si kweli eh?
Amen.
Wale mlioko nyuma nyosha mkono juu. Wewe Mama Joel, uliweza kufunga na hayajaingia mawazo kabisa? Mwanzoni wakati naongea hivyo ulikuwa unaonaje? Unaona natania kama ngumu. Wakati naongea mlikuwa mna kama mchungaji, uweze kuzuia mawazo kweli? Mimi nakueleza huu ulimwengu wote una principle.
Yes.
Haujakaa tu.
Amen.
Kuna kanuni ukizifuata tu vitu vinaingia.
Yes.
Kacha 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 vitu hivi hapa hivi.
Amen.
Acha kutumia longolongo nyingi.
Yes.
Halo tena.
Amen.
Halo tena.
Amen.
Kwa hiyo vile vile kuna kanuni mtu akizifuata
Yes.
lazima awe juu hata kama hataki. Sasa ile style niliyowafundisha ile siku, iwe unataka hutaki, ukiitumia tu unafunga mawazo hayaingii.
Yes. Amen. Amen. Yes.
Iwe unataka ama hutaki.
Amen.
Yenyewe inafunga. Kwa nini? Kanuni.
Yes.
Halo tena.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya tena.
Amina.
Mwambie mwenzako fuata kanuni.
Fuata kanuni.
Utafanikiwa sana.
Utafanikiwa sana.
Utastawi sana.
Utastawi sana.
Sasa usiwe na tabia ya kusikia neno halafu ukatoka na vibe.
Yes.
Halafu siku mbili umepoteza.
Amen.
Umechemka.
Yes.
Shida yetu sio rohoni.
Amen.
Ndio maana niwasomea lile andiko kwenye kitabu cha Warumi, Paulo anaposema jamani, tunahitaji mchango huku Yerusalemu kuna watakatifu ila ni maskini.
Yes. Yes. Masikini.
Utakatifu na utajiri vitu vitu tofauti.
Yes.
Mchungaji kivipi? Kamuulize yule nabii aliyekufa, nilikwambia hapo. Alikuwa very whole.
Yes. Masikini.
Maskini.
Yes, akaacha madeni.
Sikiliza, ninyi hamna shida. Mmemwamini Yesu. Mkifa leo mbinguni mnaingia. Ile issue yenu nyie kwenye ulimwengu wa nje, mwilini.
Yes.
Na nikafundisha nikasema Biblia imeungwa na maagano mawili.
Yes.
Old Testament, New Testament.
Yes.
Haya maagano, agano la kale lilikuwa la kimwili.
Yes.
100%.
Amen.
Lilikuwa lenyewe ni la kimwili. Sasa na ndio maana ndio lilobeba kanuni za mambo ya mwilini.
Yes.
Nyumba ni ya mwili.
Amen.
Gari ni la mwili.
Amen.
Nguo nzuri ni za mwili.
Yes.
Losheni ni ya mwili.
Amen.
Perfume nzuri ni ya mwili.
Yes.
Mikate ni ya mwilini.
Amen.
Roho haihitaji hayo.
Yes.
Chakula cha roho ni neno.
Amen.
Ni maombi.
Yes.
Ni kufunga.
Yes.
Ni kumtafuta Mungu, ndio chakula cha roho.
Amen.
Sasa kwa sababu sisi tunahitaji kwenye vitu vya mwilini.
Yes.
Ndio mahali ambapo tumewekwa kwenye ukuta.
Amen.
Lazima turudi kwenye agano la kale. Tumuulize Ibrahimu.
Yes.
Ibrahimu, wewe ulikuwa ukitembea na Mungu.
Yes.
Mbona wewe ulikuwa tajiri sana?
Hapo.
Mbona mimi niko na Bwana sina vitu?
Hapo.
Tunamleta na Suleiman na yeye.
Yes.
Suleiman njoo Bwana. Hebu tueleze Suleiman.
Yes.
Wewe mpaka Mungu anakutokea. Ulikuwa ukifanya nini Suleiman?
Amen.
Ulikuwa wewe ni handsome?
Hapana.
Wewe ni beautiful?
Hapana.
Ulikuwa ukifanya nini mpaka Mungu anakutokea?
Hapo.
Hebu tueleze. Musa njoo. Unawaita waulize.
Yes.
Jamani nielezeni sababu ya nyie kuwa na mali ni nini?
Yes.
Watakwambia mambo matano.
Amen.
Watakueleza mambo matano.
Yes.
Niliyokusomea. Lazima wakueleze hayo.
Yes.
Kwa sababu ulimwengu wa kiroho ni wa principle. Kamuulize Isaka. Hilo andiko tulilolisoma alipokwenda kule Gerari. Biblia inasema Mungu alivyomwambia usiondoke hapa Gerari.
Yes.
Tuko sawa eh?
Amen.
Isaka akaendelea kukaa pale. Lakini kwenye ile nchi ya Gerari, Mungu hatujamuona akimwambia Isaka panda mazao yoyote.
Yes. Yes.
Lakini mstari wa 26 Biblia inasema hivi, Isaka kwenye ile nchi akapanda kipimo kimoja.
Yes. Kimoja.
Akavuna vipimo 100.
Yes.
Limeambiwa na Mungu usiondoke hapa nitakubariki.
Amen.
Ila hatuoni Mungu anapomwambia kapande shamba.
Hapo
Mambo ya rohoni yatambulikana kwa jinsi ya rohoni.
Yes.
Ibrahim, Isaka pale pale liliambiwa na Mungu libaki, likabaki, likapiga hesabu. Sasa mimi ni kweli nabaki hapa, lakini hapa nafanyeje? Likaangalia mabonde mazuri, likapanda mbegu. Likawa mkuu. Hebu tusome ile andiko.
Yes.
Nisome ile andiko kitabu cha Mwanzo.
Yes.
Hapo ndiko la mwisho tuondoke zetu hapa. Nisome mstari wa 12. Mwanzo 26 mstari wa 12.
Maandiko yanasema Isaka akapanda mbegu katika ile nchi.
Ni kwenye andiko hilo hilo ambako ukisoma huo mstari wa ngapi? Wa kwanza mpaka wa 5.
Yes.
Utaona vile Mungu anavyomwambia usiondoke. Isaka akafanyaje?
Akapanda mbegu katika ile nchi.
Akapanda mbegu kwenye ile nchi.
Akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja.
Akapata vipimo vya kwa kimoja.
Bwana akambariki.
Mungu akambariki.
Na mtu huyu akawa mkuu akazidi kustawi.
Mtu huyu akawa mkuu akazidi kustawi.
Hata akawa mkuu sana.
Hata akawa mkuu sana.
Akawa na mali ya kondoo.
Akawa na mali na kondoo.
Na mali ya ng'ombe.
Na mali ya ng'ombe.
Na watumwa wengi.
Na watoto wengi.
Na hao Wafilisti wakamhusudu.
Hao Wafilisti mpaka wakaanza kumhusudu.
Na vile visima vyote walivyovichimba watumwa wa baba yake siku za Ibrahimu babaye, Wafilisti walikuwa wamevifukia.
Wamevifukia.
Wakavijaza kifusi. Abimeleki akamwambia Isaka, utoke kwetu, maana wewe una nguvu sana kuliko sisi.
Acha hapo hapo.
Yes.
Kumbukeni jamaa alikuwa kwenye nchi ya njaa.
Yes.
Sasa unaanza kuona katikati ya mji wenye njaa.
Yes.
Unaweza kuwa nyota.
Amen. Yes.
Mtu ajaitikia hapo.
Hapo.
Anasema Isaka alikuwa Gerari, sehemu yenye njaa.
Yes.
Na alikuwa na mpango pia wa kuondoka.
Amen.
Mungu akamwambia usiondoke hapo.
Yes.
Lakini hapo hapo katikati ya mji huo huo, alistawi mpaka wenyeji wa mji.
Amen. Yes.
Wakaanza kumwambia Bwana, ondoka maana wewe una nguvu kuliko sisi.
Yes.
Katikati ya mji huu wa Mlandizi, unaweza kuwa nyota.
Amen. Yes. Makofi na vigelegele yako wapi sasa? Hey.
Katikati ya mji huu unaweza kumiliki.
Hapa hapa.
Katikati ya mji huu Wanaposema hakuna kazi,
hapa hapa. Unamiliki.
Kazi ni nyingi, watu na kazi ndio wachache.
Yes.
Mchungaji unaongea nini? Kazi ni nyingi.
Amen.
Ila lazima uingie mahali pasiri.
Yes.
Pa kufunua hayo mambo. Ujue unaingilia wapi.
Yes.
Ili kitu gani kipatikane.
Amen.
Kazi ni nyingi ila watakazi ndio wachache.
Yes.
Katikati ya Gerari.
Yes.
Isaka akawa mkuu.
Amen.
Usiniambie mji ni mgumu.
Na hata hivyo inawezekana kwamba umeshahama miji kibao. Huu uwezekana wengine ni watatu, mwingine ni wa pili.
Kabisa. Kabisa. Kabisa.
Kila mji alio nasema bwana hapa ni pagumu sana.
Yes.
Mji mwingine hapa bwana biashara zake hazikai vizuri. Issue sio mji. Issue ni wewe.
Amina. Yes. Makofi na vigelegele, mbona hakuna?
Nasema tena issue sio mji, issue ni wewe.
Yes.
Unatendaje ili uwe nani?
Hapo.
Maana issue ni kanuni.
Yes.
Kanuni ya kuwa juu
Amen.
inahitajika. Kanuni ya kuwa chini haihitajiki.
Haipo. Yes.
Sema mimi naweza kuwa mkuu katikati ya mji huu huu. Naweza fanikiwa katikati ya mji huu huu. Naweza kuwa na supermarket kubwa. Naweza kufanikiwa sana katikati ya mji huu. Kabisa kabisa.
Yes. Yes.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ndio maana mimi naamini kitu kimoja.
Amen.
Kwa nini nishaelewa principle?
Yes.
Kwamba hapa lazima tujenge gorofa. Hapa.
Amen.
Hapa tumeweka tu kwa muda tujistiri.
Yes.
Tunaangusha tofali zote. Trrr, chombo inaenda juu.
Yes. Amen.
Na itatokea.
Yes.
Kwa nini naongea hichi? Mchungaji unajivuna.
Yes.
Unakosea sana.
Amen.
Ukifuata kanuni unaenda.
Kabisa.
Tuko sawa?
Amen.
Mume zako unaelewa?
Unaelewa?
Kuna kitu kimoja ambacho nimejifunza.
Yes.
Yesu akasema jifunzeni kwa mambo yenu wenyewe. Hii miaka mitatu kasoro ambayo tumeanza huduma hapa.
Yes.
Ninachofurahia, mmetoa wenyewe kwa mioyo yenu ya kupenda.
Amen.
Ni kweli?
Amen.
Na kwenye gorofa hamtaji kuchangiwa huo mchango. Yaani mnaambiwa tu kama mwenyekiti, nenda CRDB pale.
Yes. Yes.
Chomoa milioni 400 pale.
Amen.
Katafute mtaalamu aje na vitu hapa. Chombo inaenda juu.
Yes.
Haihitaji, hatukwambii tuwe tena mfuko mmoja wa simenti hapa.
Yes.
Kwa nini? Kanuni ikifuatwa vitu vinatokea.
Amen.
Halo tena.
Amen.
Mume mwenzako, kanuni ukiifuata kufanikiwa ni lazima. Na kuna kanuni nyingine ukiifuata kuwa maskini ni lazima. Yaani sio hiari.
Yes.
Tuko sawa na Mungu?
Amen.
Katikati ya mji huu mimi namuomba Yesu, na ndio maana sasa nimesema tunamleta yule mwalimu wa kufundisha uchumi.
Yes. Yes.
Kwa sababu kitu ambacho nimekigundua si kwamba watu hawapati fedha, ila hawajui kanuni ya fedha.
Amen. Yes.
Mtu anapata 5,000, anakula 6,000.
Yes. Hapo.
Yaani mpaka siku ya kesho ashailia buku.
Yes.
Huyu atafanikiwa kweli?
Hapana.
Kwa hiyo hapo ugundua sio shetani. Sometimes pepo hayupo. Ila kuna kagiza tu ambako kamemfunika mtu.
Yes.
Ana matumizi yasiyo ya lazima. Sasa okay, tuwe smart kichwani, tuwe smart rohoni.
Yes. Yes. Yes.
Kichwani tuna akili, rohoni tuna Yesu.
Yes.
Unaweza ukasheneza upande mmoja, niko na Yesu, ila kichwani zuzu.
Yes. Hapo.
Niko na Yesu. Unalipo 10,000 kwa 12,000. Niko na Yesu. Wewe ni uzuzu. Huwezi kulipa 10,000 kala 12,000.
Yes.
Yesu ni kweli unaye.
Yes.
Huku kuko sawa?
Hapo.
Kwa sababu jambo hili litokee. Wabunge huku wakikaa kwenye viti vyao.
Yes.
Wakijadiliana.
Yes.
Wakipeleka ajenda zao zikakubalika.
Amen.
Zikiwa sawa sawa, matokeo sawa sawa.
Yes.
Issue sio kwamba we mimi niko na Yesu. Sawa. Hebu mpe mwenzako tano, umeelewa hiyo.
Yes.
Mwambie Yesu moyoni, akili zifanye kazi.
Yes, boy.
Vyote.
Yes.
Tufundishwe pia namna ya kutengeneza uchumi.
Yes.
Na mimi nimegundua, namuomba Mungu tuwe na matajiri humu ndani. Majitu yenye makampuni.
Yes.
Yenye masupermarket makubwa.
Yes.
Lakini nikawaza, kama mtu apewe 6,000 kule 7,000, mimi nitakuwa na maskini. Daudi jeshi lake la kwanza lililomwendea Hebron.
Yes. Amen.
Watu wenye madeni na uchungu.
Yes.
Ila nimemuelewa Daudi. Ameyatengeneza yale majamaa yakawa makamanda makuu na matajiri.
Yes. Yes.
Yanapita namna hii katika mitaa.
Yes.
Yalikuwa maskini yenyewe yashakuwa matajiri.
Yes.
Hapo alikuwa wameshakuwa majemadari wake.
Yes.
Nikasema sasa lazima akili za watu zipigwe blush.
Yes. Amina.
Ili ukiwa na 50,000 ujue cha kutenda nacho kiongezeke.
Yes.
Mwambie mwenzako uliyeficha 100,000 mbona matatizo? Ameifukia 100,000. Anaichomoa bukubuku chui.
Yes.
Kwenye unga. 500 chi kwenye vocha.
Yes.
Baadaye, kumbe imeisha. Wewe unajua inaongezeka. Inaisha.
Inaisha. Yes.
Kanuni yake Ifanyeje?
Yes.
Maana hata Yesu mwenyewe ni kwa mfanya biashara. Yesu.
Yes.
Akamwambia yule mjinga mmoja, wewe ni mjinga sana. Afadhali hela yangu ungeitoa kwa ungeweka kwa watu wa riba.
Yes.
Kwani uifiche? Mimi nacho ujinga bwana. Mimi nataka faida. Hiyo fedha ungeweka kwa watu wa riba, afadhali ingepata hata ngapi?
Yes.
Angalia yale majamaa walivyokuja sema, Bwana, fungu lako lilikuwa 5.
Yes.
Sasa amekuwa 10. Akamwambia, vema mtumwa mwema.
Yes. Yes.
Unastahili kumiliki miji 10.
Miji 10.
Akamiliki miji 10.
Yes.
Mwingine Bwana, lilikuwa 2, sasa ziko sasa wewe mtumwa mwema.
Yes. Yes.
Akaja mchimba chumvi mmoja. Na atakuwa kuangalia vizuri. Sasa Bwana, mimi nimejua wewe ni unaweka usichopanda.
Yes.
Bwana, hela yako hii. Yesu akamcheka, afu wewe.
Yes. Susu.
Sasa kwanza mnyang'anyeni. Mnyang'anyeni.
Yes.
Mtumwa mbaya.
Yes.
Mbaya sana.
Yes.
Wewe unajua mimi navuna nisichopanda. Akanyang'anywa ile mali.
Yes.
Halafu angalia kilichofanyika.
Amen.
Akavukwa mwenye 5.
Yes.
Akaongezewa mwenye 10.
Mwenye 10.
Maana yake mwenye 10 ana akili nyingi.
Yes.
Hata ukibisha anaweza kucontrol mambo makubwa.
Eh. Yes. Yes. Aya.
Ndio hivyo hivyo. Hata mchungaji sio kweli. Kwa nini? Kwa nini ana upendo? Angempa yule mwenye 5 ili ongezeke.
Yes.
Mwenye 5 capacity yake
ni 5. Yes.
Kuna mtu kimpiga 200,000 hapa. 500,000 Jumapili umuone kanisani.
Yes. Yes.
Unamkosa kosa. Kimenifaa?
Yes.
Atakuwa viatu.
Yes.
Hata ibada ikiendelea akiwa na fedha mfukoni, ibada kama huyu hapa nimechelewa kuongea.
Yes.
Nimechelewa muda, mngesema huyu jamaa anazingua.
Yes. Yes.
Times makangabili. Nataka kusepa mimi.
Yes.
Afadhali uelewe ili uelewe.
Yes.
Wana Mungu, uelewe ili uelewe.
Amina.
Uelewe ili uelewe.
Amina. Yes.
Maana kijinga jinga hapa nitakuwa na watu ambao miaka 5 tuko vile vile.
Yes.
6 tuko vile vile. 7 tuko vile vile. Nitakuja kuja siku nitakuja kuweka watu vikao.
Yes.
Mimi ndugu yangu tulianza pamoja, mbona mpaka leo mimi naona huu msuko ubadiliki. Namuuliza private, lakini wewe tumeanza tuna miaka 6.
Yes. Amen.
Mpaka sasa tuna miaka 6.
Hapo.
Rafiki yetu wewe mbona uko vile vile?
Yes.
Shetani ndio amekuweza sana wewe au wewe ndio shetani anakutaka sana? Tukimfuatia kwamba amevunja kanuni.
Yes.
Nasema kanuni. Sikiliza.
Amen.
Ndio maana ile Zaburi ya 50 mstari wa 8 anasema nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu.
Yes. Amen. Yes. Yes.
Halafu alipoendelea akasema hivi, kwa ajili ya dhabihu zako na kwa ajili ya sadaka zako sitakukemea.
Amen. Yes. Amen.
Unaanza kugundua kuna wengine akifanya wewe wewe anakemewa. Sasa wewe naomba uangalie.
Yes.
Fanyeje ili usikemewe? Mwambie mwenzako umeelewa hiyo?
Amen.
Mwambie shika kanuni. Shika kanuni. Nielewa nao Mungu eh? Wangapi mmenielewa?
Yes.
Sema na hilo ndio neno la Bwana.
Makofi na vigelegele sasa kwa Bwana. Yes.